Tena tukaitoe, koma tena ukome kaka gani usijielewa wewe.
We. Baba mtu wangu.
Oya. Mimi sio baba mtu wako. Naomba utoke kwangu.
Sasa Dani, mbona hivyo?
Naomba utoke kwangu.
Dani.
Wewe wakunifukuza mimi kwako? Eh? Wewe wakunizalilisha mimi kwako?
Sasa Dani, mbona una hasira jamani?
Naomba utoke.
Dani, nimekuja tuongee.
Tuongee kitu gani? Eh? Tuongee nini ambacho mimi naweza nikakuelewa?
Dani, basi punguza hasira jamani.
Kuna kitu ambacho unaweza ukaniambia?
Nimekuja kukueleza mpenzi wangu ile issue iliyotokea jana. Dani. Sio hivyo. Kaa chini basi tuongee.
Ole wako usiwe na jambo la maana ambalo unataka kuniambia. Nitakufinyanga finyanga wewe. Nitakusukuma sukuma. Nakaa. Ole wako.
Dani, basi kaa vizuri. Dani, nimekuja tuongee.
Tuongee nini?
Naomba unisikilize japo kidogo tu. Dani, mimi yule sio mpenzi wangu. Mimi yule ni kaka yangu binamu. Alafu na pale nilikutoa ili mradi asikuumize. Mimi yule kakaangu anamiliki silaha. Anamiliki silaha. Alafu kumbuka mimi na wewe ni kama tunaiba tu. Nyumbani kwetu hakufahamu. Je, pale angejua ingetokea nini jana?
Hapo kidogo nimekuelewa. Yaani ungejieleza nje na hapo, nisingekuelewa kabisa.
Kwa hiyo umenielewa?
Ya, nimekuelewa.
Yameisha.
Yameisha.
Asante mpenzi. Niliogopa.
Unajua nini? Mimi nakupenda. Umeelewa? Mimi naweza nikafanya kila kitu kwa ajili yako. Umeelewa? Hivi baby, uliniambia ile issue ni shilingi ngapi?
Ile issue ya kiwanja?
Yeah.
Ni milioni 2.5.
Milioni 2.5.
Ndio mpenzi. Asante. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Nashukuru.
Wapi hawa?
Sasa unajua sisi tumefika wapi?
Toka jana kama hujamaliza hadi leo tunafanyaje?
Okay, tuachane na wewe mwanangu. Hivi tumeenda kufanya nini?
Kuhusu nini?
Yaani tumeshauri tuende tukapite na dada zetu kisa hela. Na mtu mzima kabidi ushauri mimi. Umeenda kufanya hivyo hivyo.
Mimi mtu mzima wewe kuna nyewe kubwa ngoja tumia busara kama hiyo.
Au vipi? Tuachane na hapa kinachotakiwa tumtafute Mudi, tumteke, tumfunge kamba, tumkande.
Mkande kisasa.
Hiyo haitosaidia kitu chochote.
Shikamoo.
Mnaniambia mimi baada niwaambie nyie.
Kumbe unajua wajibu wako na funa kile mada zikuhusu.
Shikamoo.
Amesikia nini hapa?
Nimesikia hicho hicho mchongea.
Watu tuanze na wao.
We, yani bora mniache salama na siri yenu ikae salama. Mkinipiga na mimi mtaani kote watajua. Alafu hata hivyo friji langu aligandishi. Yaani mkinipa maji niende kwa friji mimi mwenyewe nakunywa.
Wajomba, napenda cha mteremko. Mta
Watulie mwanangu.
Bantu.
Wangu huyo.
Za hapa.
Niko malizia kukata kachumbari, si unajua msosi tayari kila kitu ile.
We.
Nilikuwa kusubiri wewe.
Ndio mambo yako hayo.
Ndio hivyo kawaida tu.
Sasa nikumisi mpenzi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi poa mke wangu, nimalizie kachumbari hapo. Tuweke chakula tu leo.
Sawa sawa. Ila mimi na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi gani tena?
Kiwezekana sijui acho kazi kachumbari tuongee.
Kwa wewe mke wangu lazima nikusikilize.
Hapa nimetoka vikoba. Na kule vikoba leo tumevunja. Kwa hiyo hapa na faida ambayo nimeipata ndani ya hivyo vikoba. Hii pesa ndio niliyopata kwenye vikoba.
Mke wangu. Ndio. Ah, hela zote hizi.
Eh.
Da, ama kweli wanawake ni washusha samani. Ila sasa hivi naona wana samani.
Hey.
Kikoba kumbe kinalipa.
Kinalipa na kina faida pia.
Da. Kwa hiyo mke wangu nakusikiliza wewe.
Hiyo pesa mume wangu nahitaji tukanunue kiwanja ili tujenge na sisi.
Ndio.
Maana maisha ya kupanga nishachoka mwenzio. Kupigiwa kelele za umeme, usafi nishachoka.
Wazo lako zuri sana. Kazi yake hizi pesa, kesho tutaenda kununua kiwanja.
Kweli mume wangu?
Ndio. Kama hata inawezekana, 500,000 chukua utumie matumizi yao.
Wechiba, 500,000. Mume wangu una uhakika?
Uhakika upo. Mpaka nakwambia hivyo maana yake uhakika ninao.
Mungu anipe nini mimi jamani? Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda.
Dada. Dada, mimi natoka mara moja.
Unaenda wapi?
Naenda polisi.
Unaenda polisi kunani?
Naenda kumshtaki Musa.
Mtume. Mdogo wangu nisikilize. Usiende polisi tafadhali.
Wewe dada, wewe unaona hichi kitendo kipo sawa?
Hapana.
Usi unyanyasaji wa kijinsia.
Hapana mdogo wangu, ili jambo tulimaliza humo ndani. Ukienda kule polisi umemweka kwenye nyumba.
Dada vipi? Wewe mbona unalia?
Tena wewe ndio sikupendi. Tena nyamaza hivyo hivyo, yaani sikupendi Musa. Dada namchukia sana huyu hapa. Dada mimi naenda jamani, hapana.
Hapana, la usifanye.
Nasra. Nakuomba, nakiri kweli nimekosea. Naomba unisamehe dada yangu.
Msikilize,
Wewe, hebu nipishe.
Mjomba, njoo njoo si tumalize hapa. Aki muda ushatutupa mkono sasa hivi. Njoo. Eh bwana, umeshakiona? Mmeridhika?
Ndio.
Haya. Tuongee biashara sasa kaka. Tajiri hapa ni 5,500,000 tajiri.
Punguza basi hata kidogo.
Ah kaka. Sasa nipunguze shilingi ngapi brother? Bwana viwanja bei che kabisa hivi kaka.
Mimi nakupa milioni 4.
Ah, milioni 4 utakuwa umeua sasa brother.
Basi sio shida. Tufanye biashara, nakupa milioni 5.
Sasa brother, milioni 5. Sasa mimi nakuta collab mwenyewe na familia mjini hapa kaka.
Dalali, mambo asiwe mengi, tunakuongeza 100,000.
Sawa. Kama 100,000 hiyo ipo umecheza, ngwasi nimpigie tajiri.
Sawa sawa.
Wa kaka. Washafika nishaongea nao nishamaliza kipengele huku. Ngoja tu tufanye biashara tu tuchukue hela hizi kaka leo tunajua mapema. Baridi.
Wewe njoo kwanza mwanangu.
Kaka.
Niambie.
Nakuaje? Shatimba?
Amani mwanangu.
Niambie sasa.
Wewe sikia mwanangu.
Ndio.
Hapa biashara mwanangu haifanyiki.
Ah, blaza kwa nini sasa?
Biashara haifanyiki.
Ah, ushaanza kuzingua sasa kwa nini? Ah, michezo hiyo. Demu wako na kazi na sana nini? Ah, hata kuzingua kaka, hizo sio kazi, sio kazi.
Wewe sikia.
Ah, sio kazi hizo.
Biashara inafanyika mwanangu.
Umecheza tajiri. Hauna baya.
Hapo cha kufanya mpigie mjumbe.
Limeisha hiyo tajiri yangu eh. Asante. Ngoja niguse kwanza hapa. Wa mjumbe. Njoo, njoo.
Hamna, si unajua kazi zimelibana sana ndio maana nimekuwa adimu kuja kwako.
Ndio hata nyumbani kufika unaona kazi.
Kazi, kazi.
Ehe, alafu taarifa zako zote ziko hapa.
Taarifa gani? Taarifa gani na nani kakwambia na wapi nimefanya?
Mbona umepaniki hivyo?
Mimi ndo maana sitaki kukutana na wewe. Taarifa gani sasa?
Kuhusu ile kazi uliniambia nakutafutia.
Kwa hiyo ushafanikiwa?
Nishaongea na kaka muda si mrefu nitaanza.
Ndio maana nakupenda.
Nitoka zako hapo umenifokea fokea.
Mbona siku hizi unang'aa, niko peke yangu kweli?
Uko peke yako nataka wewe nana.
Kweli?
Kweli uamini au?
Maana sio kwa mashavu sasa hivi, mashavu yanatoka.
Uko peke yako hamna mwingine.
Ila nimekumisi.
Nikumisi pia.
Kweli. Tuondoke basi geto.
Na sasa
Sawa, vipi hali?
Safi.
Mbona uchelewa, ulikuwa wapi?
Usiniulize nilikuwa wapi. Yaani mimi nikuulize wewe. Ule mchakato wale umefikia wapi?
Ah, dadangu. Chongo ya bwana amedanganya bwana.
Nini?
Amedanganya dadangu.
Muba, umedanganywa au plani zako tu wewe mwenyewe?
Hapana dadangu.
Ha! Muba, yaani unachoniambia ndo kinazidi kunichanganya, kinaniongezea mawazo, sijui mara mbili yake, sijui mara ngapi yake, yani hata sijui. Yaani hapa muda ninavyoongea na wewe, nimetoka huko hospitali na mimba, tunafanyeje?
Na mimba?
Unashangaa nini? Kinachokushangaza sasa kikubwa ni kipi? Mbegu ulizopanda zimeota. Sasa unashangaa nini?
Sikia dadangu, sikwambie. Fanya mpango kwa tukatoe.
Wewe naomba ujiheshimu wewe. Jiheshimu tena, jishikilie tena, koma. Wewe eti twende tukaitoe. Ulipokuwa umedanganywa sijui mwenyewe plani zako, ulifikiria kinachokuja kutokea nini? Hii ndo faida, na hii mimba siendi kutoa. Yaani hii mimba siendi kutoa. Yaani mimi nikatoe uhai wangu kwa ajili ya upumbavu wako. Hii mimba siendi kutoa. Yaani sikiza nikwambie, najuta kuwa na kaka kama wewe. Hivi kaka design gani?
Bana, unakupa faida na pia sauti kelele eh. Tutoe.
Tena nikaitoe, koma tena ukome. Kwa gani utajielewa wewe?
Kuna gari mwenzenu nagapenda na kila la mimi namuwaza yeye. Akasema nataka mjue mama, akasema nataka mjue baba, akasema nataka mjue mama, akasema nataka. Ay, mambo yako mimi siyapendi. Siyafagili, si unanielewa?
Ako kabinti unachokapenda ndio mimi nimeshafika.
Nitakutia mibao.
Kama kunitia mibao ushanitia sana. Wewe si ulitaka, sasa na mimi naitaka tena.
Wewe unasemaje ndio?
Nyinyi watoto. Kwani imekuwaje kama kambi ya nyani?
Ongea na mdogo wako.
Niongee naye kitu gani cha kuongea naye mimi?
Mimi nimetulia hapa naimba imba na kuja kunikumbatia sasa ndo maisha gani?
Hem, kaanza tukaeni chini hapa. Kwani mna matatizo gani wadogo zangu? Na una nini? Eh? Kwani haya mambo mdogo wangu si tulishaongea tukasema ibaki kuwa siri ya nyumba, bado mdogo wangu unalo? Eh? Na anaongea na wewe.
Sikia wifi. Muulize kaka yako.
Wifi tena? Umetoka kwenye udada mpaka wifi? Haya mambo mdogo wangu si tulishaongelea yameisha.
Yameisha? Hii haiishi mpaka iishe.
Dada. Sasa unamwachaje dada?
Namwachaje nifanyeje?
Si ungembembeleza hapo?
Wewe pale ulikuwa unambembeleza? Si ulikuwa unataka kumkanda ba? Wewe unavyoniambia mimi nimbembeleze na mbembeleza nini? Sasa nisikilize. Wewe umepiga ngoma mchikavu, mwenzako anazima kwenye maji. Si sawa eh? Wewe si uchi ulikuwa umekuponza. Umetafuna samaki mpaka miba. Sasa sijui mwenyewe unafanyaje.
Dada ibilisi tu yule.
Ibilisi. Wewe unamjua? Naomba kanikamateni niletee hapo, nataka niongee naye.
Dada unaenda wapi sasa?
Hebu niache uko shetani mwenye mguu mmoja wewe.